Mimi naamini Ibenge ni kocha wa viwango sahihi, na sijui kocha gani atakayekuwepo kwenye hizi timu hapa Tanzania msimu ujao ambaye atakuwa na CV kali kuliko Ibenge. Yaani sijajua, tusubiri hao Yanga watakayemleta kocha wao atakuwa ni nani, lakini makocha wengi ukiangalia ambao wako sasa hivi Tanzania hakuna hata kocha mmoja ambaye ana match kwenye qualities za Ibenge wala ambaye ana CV kali kuliko Ibenge. Kwangu mimi Ibenge akija Azam, Azam watakuwa wamepata kweli kocha mzuri, na ikitokea Azam wameshindwa kufanikiwa kwa Ibenge, basi mimi nitawaambia Azam watafute shughuli nyingine ya kufanya, kwa sababu
Yaani ikitokea.
Kwamba kocha mwingine yeyote hatawafaa.
hatuwafaa. Yaani Ibenge wakishindwa kuishi naye akawapa mafanikio, basi Azam FC watafute kazi nyingine ya kufanya, kwa sababu ukiuhalisia yule ni kocha ambaye ana uwezo wa kuwapa kila kitu.
Sasa anaweza akaja afu wasimpe wachezaji anaowataka.
Changamoto haiwezekani. Sasa Azam unajua ni miongoni mwa timu ambazo zinawaweka vijana. Kuna watu wapo ambao kazi yao huwa ni kwenda kutafuta hawa wachezaji na wao wanarudisha ripoti, watu wanasajili. Lakini mkimpata kocha, manake yule yuko credible kuliko hao watu ambao huwa wanatumwa na viongozi wa Azam. Kocha akiambia namtaka mchezaji fulani, mkimpa, anamtaka fulani, mkimpa, Ibenge ana uwezo wa kuibadilisha Azam na ikarudi kwenye ushindani. Mimi naamini hiyo inawezekana, isipokuwa Azam wenyewe sasa wanatakiwa nao wawe serious.